Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na vyuo vikuu na vyuo vya kati mkoa wa Mbeya imeendesha kongamano la kukuza maadili na elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa vijana wa vyuo vikuu vya MUST, Mzumbe, CBE, TIA, KUCOM na TEKU. Kongamano hilo lilifanyika katika ukumbi wa Chuo cha Katoliki Mbeya na kufunguliwa na mkuu wa wilaya Mbeya mjini Mheshimiwa Beno Malisa, ambaye aliwataka vijana kuwa waadilifu.
Tunapozungumza rushwa, msingi wake ni maadili. Na kwa sisi tuko kwenye eneo ambalo tunajitawala wenyewe, ndio umri wa kujijenga, basi tuendelee kusisitiza maadili kama kitu kitakachokusaidia kwenye maisha, ama kitu ambacho kitakuwekea msingi mzuri wa yale unayotaraji katika maisha yako, yale matamanio ulionayo kwenye maisha yako. Yakikosa msingi wa maadili, utapata tabu sana. Utaanza kutegemea connection ili usurvive. Lakini maadili peke yake na uadilifu vitakufikisha pale ambapo hukuwahi kutaraji. Hukuwahi kutaraji, hukuwahi kufikiria.
Akiwasilisha mada kuu katika kongamano hilo, mkurugenzi wa elimu kwa umma Mhandisi Joseph Mwaiswelo aliwataka vijana kujiepusha na vitendo vya rushwa kwa kuwa rushwa ina athari katika mfumo wa elimu, afya na kiuchumi.
Mwelekeo wa serikali kwenye vita dhidi ya rushwa umejengwa katika misingi tofauti tofauti. Lakini huu mwelekeo tunaanza na falsafa ya Mwalimu Nyerere. Nyerere aliwahi kusema maneno haya: Bwana Spika, ninaomba kutumia fursa hii kuongeza rushwa kwenye orodha ya maadui watatu tulionao. Maadui hao ni umaskini, ujinga na maradhi. Ninaamini muda umefika wa kuongeza adui wa nne, na adui huyo ni rushwa, kwa sababu jitihada zetu katika kupambana na maadui hao, yaani umaskini, ujinga na maradhi, zinaathiriwa sana na uwepo wa vitendo vya rushwa vinavyochangiwa na viongozi. Kwamba rushwa ndio inayotufanya tushindwe kumaliza umaskini, maradhi na ujinga. Rushwa inaharibu mifumo ya elimu, inaharibu mifumo ya afya na inaharibu mifumo ya uchumi. Rushwa ishughulikiwe bila huruma, kwa sababu mimi naamini kuwa rushwa na hongo ni adui mkubwa zaidi wa ustawi wa wananchi wakati wa amani kuliko wakati wa vita. Ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki kikamilifu kwenye vita dhidi ya rushwa ili tuweze kustawi kiuchumi na kuwa na maendeleo endelevu. Tunatamani sana jumuiya ya chuo pamoja na wanafunzi wawe na misingi ya uadilifu na uzalendo, waongozwe na misingi ya upendo kwenye vyuo. Mwadhiri amuone mwanafunzi kama sehemu ya familia yake, ila simpendelee, na mwanafunzi amuone mhadhiri kama sehemu ya familia yake, asimkwaze. Ninawaombeni sana mnapotoka hapa mjue kwamba lengo kubwa la uwepo wako kama Mtanzania ni maendeleo, na rushwa inaharibu maendeleo. Rushwa ni uovu mbaya sana, lakini uovu huo unakuwa mbaya zaidi pale wale ambao wana wajibu wa kushiriki katika vita dhidi yake wanashiriki katika uovu huo. Yaani sisi hapa tumekubaliana kwamba tunapambana na rushwa, lakini tena tunachukua na kutoa rushwa.
Akiongea katika kongamano hili, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Bwana Magela Ndimbo amesema lengo la kongamano hilo ni kuwajengea vijana uzalendo wa kuwa waadilifu katika jamii.
Lengo la kongamano hili ni kujenga uzalendo, uadilifu na hatimaye kuwa na jamii ya watu wanaochukia rushwa kwa maslahi mapana maendeleo ya taifa letu. Upo uhusiano wa karibu kati ya maadili na kutendeka kwa vitendo vya rushwa. Ni ukweli ulikuwa wazi. Mtu asiyezingatia maadili huwa na mwenendo usioridhisha kwa kauli na matendo, na ikiwa mtu huyo akiwa ni mtumishi, hata sita kutaka apewe chochote ili atoe huduma kimya kimya, kinyume na maadili ya kazi yake. Na kwa upande mwingine, ikiwa ni mwananchi au mtumishi mwananchi wa kawaida anayehitaji huduma, hata sita kushawishi mtumishi apokee chochote ili apatiwe huduma. Vijana Ni rasilimali ya taifa na chachu ya mabadiliko katika jamii. Hivyo ni imani yetu kubwa kupitia kongamano hili vijana watatambua kuwa madhara ya rushwa yanamgusa kila mmoja katika jamii, na pia suala la mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wetu sote.
Baada ya kongamano hilo, baadhi ya vijana hao walitoa maoni juu ya mada zilizowasilishwa na namna kongamano hilo lilivyowajengea uelewa wa kupambana na vitendo vya rushwa.
Katika mafunzo niliyopata katika kongamano hii hapa yamenisaidia sana mimi kunifungua kichwa, kwanza kuelewa nini maana ya rushwa, sababu zimetolewa maana mbalimbali za rushwa ambazo katika hizo nyingi nilikuwa sizifahamu. Kwa hiyo kutokana na kongamano hapa, moja, nimepata ujasiri na katika kuelimisha watu nini maana ya rushwa. Kwa hiyo kupitia kuelimisha watu nini maana ya rushwa, hii hapa itapelekea kupambana na masuala mazima yanayohusiana na rushwa.
Kwanza kabisa nimejifunza namna ya kuzuia na kupambana na rushwa katika jamii yangu. Pili, imenipa hamasa ya kuchangia na kuwaelezea watu mbalimbali jamii inayonizunguka dhidi ya kupambana na rushwa katika jamii yangu na taifa kwa ujumla. Toa hamasa kwa wanachuo wenzangu, wanafunzi wenzangu kuhudhuria katika makongamano kama haya, kwani tunajifunza vitu vingi ikiwamo namna ya kuzuia na kupambana na rushwa na jinsi gani rushwa inatokea katika jamii yetu. Yawezekana kuna watu inatokea rushwa hawaitambui kama hapa ni rushwa. Kupitia makongamano unaweza kutambua ni kwa jinsi gani unaweza kuitambua rushwa na namna gani kuiepuka na kupambana nayo.
Nashukuru tumepata mafunzo kuhusiana na TAKUKURU kwa ajili ya kutujenga hasa wanafunzi wetu katika maisha yetu ya chuo kwa ujumla. Lakini pia tumepata uelewa mpana juu ya uzalendo katika nchi yetu, na tumeona pia umuhimu wa haya mafunzo katika nyanja ya masomo yetu, jinsi ya kuinteract na walimu wetu kwa ajili ya kutekeleza ile fairness. Katika haya mafunzo kama serikali ya wanafunzi tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni sehemu pia au ni platform kubwa ya kutengeneza fairness kati ya mwanafunzi na mwalimu, lakini katika nyanja ya kitaaluma pia, hasa katika rushwa za ngono, rushwa za kifedha, na kuona pia mahali gani tunaweza tukaripoti matatizo haya na kuweza kushughulikiwa kwa wakati. Lakini kwa kuwa pia TAKUKURU ina deal na kuzuia, tumejifunza pia namna mbalimbali ya kuweza kuzuia matukio kama haya yasiweze kuenea katika vyuo vikuu na kuweza kufanya mafunzo yetu kwa ile usawa na haki. Yaani natoa wito kwa wanafunzi wenzangu, ni vizuri tukatoa taarifa pale ambapo tunakutana na changamoto za rushwa, hasa katika nyanja mbalimbali, iwe ni ya ngono, iwe ya kifedha. Na bahati nzuri TAKUKURU wametuonesha au wametupa mwanga, platform na usiri wa utoaji wa taarifa zetu. Lakini pia nitoe wito kwa wanafunzi kutojihusisha na haya matukio, kwa sababu uzalendo unatoweka. Nchi yetu ni nchi ya amani, ya upendo, na sisi kama wazalendo wa Tanzania hii, kwa kuzingatia pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amejaribu kutoa ule usawa wa kila mmoja, kuona kila mmoja anawajibika katika nafasi yake, na sisi kama wanafunzi tuna kila sababu ya kuwajibika katika utekelezaji na kujifunza masomo yetu bila kujihusisha na matendo ya rushwa.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, na kusii endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, na kuaga kwa heri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.